Kuzungumza. Mohamed Hussein, karibu. Matokeo ya leo mmeyapokeaje? Hasa ni surprise imetokea hapa, mmeacha alama tatu Mbeya.
Tumeyapokea vibaya kwa sababu hayakuwa matarajio yetu.
Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo?
Nafikiri haukuwa na ugumu. Tulitimiza yote ambayo mwalimu alitueleza. Nafikiri tumepata chance nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Yote kwa yote tumepoteza mchezo. Tutaangalia game yetu inayofuata.
Mipango ikoje sasa mkitoka hapa mnaelekea kule Morogoro kwa ajili ya kukutana na Mtibwa Sugar?
Siku zote timu kubwa haipotezi mara mbili. Kilichotokea leo ni funzo kubwa kuelekea katika game inayofuata.
Simba ni bingwa mtetezi, mlikuwa pungufu alama mbili na kinara wa ligi, na hii leo mmeacha alama tatu, ni tano ukiondoa tatu ambazo bado hamjazipata kwa sababu mechi iko kiporo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba? Gepu hili mtalifiksi kuelekea mwishoni mwa msimu?
Kikubwa kwamba hii ni ligi. Nafikiri hata msimu ambao tulikuwa tumechukua ubingwa tulipoteza pia na tulitoa suluhu pia, lakini tukachukua ubingwa. Kwa hiyo wana Simba waendelee kutusupport si wachezaji wao, tutaendelea kujituma na kuhakikisha kwa maneno haya kuelekea katika game inayofuata tutaondoka na ushindi inshallah.